Sasa dhana ya vikoba leo iliyoko hapa, concept yake ni ndogo sana, ni kumfanya mwanamke ajiamini kifedha, lakini si kumfanya mwanamke akose adabu kwa mumewe. Haya ni mambo mawili muhimu sana watu watofautishe. Ni kumfanya mwanamke ajiamini kiuchumi, wala si ku withdraw statement kwamba akiwa vizuri kiuchumi basi atakosa adabu kwa jamii zake. Kwa mimi nitumie platform hii kuwashukuru sana wanawake, na hasa wanawake wa Vikoba ambao leo umetualika hapa kwa kuziona changamoto katika ulimwengu wa kawaida kama fursa ambazo zinaweza zikawatoa mlipo kwenda mahali pengine.
Taasisi ya Vikoba Zuia Rushwa ni taasisi ambayo ilitamani sana kutoa ile fikra ya watu kusikia vikoba ni kitu fulani ambacho ni cha wamama wa nyumbani, labda ni watu fulani wenye hali ya chini. Sisi tukasema kama Zuia Rushwa lazima kuna kitu tukifanye watu wajue kwamba vikoba ni taasisi ya kifedha ambayo kama taasisi zingine za kifedha zilivyo. Kwa hiyo ukiangalia mwanzoni vikoba ilikuwa sio kama hii ambayo sasa hivi mmeiona. Vikoba sasa ni vikoba ambayo ina watu wanajitambua, wanaelimika, wana malengo na watu ambao kabisa wanafika kwenye malengo yao bila kutumia nguvu nyingi kwa sababu wanaelimika, wanajitambua. Kwa sasa hivi vikoba ya mwanzo na sasa hivi ni vikoba tofauti kabisa. Kila mwezi Novemba huwa tunakutana vikundi vyote vinavyosimamiwa na taasisi ya Vikoba Zuia Rushwa. Kwa sababu taasisi ni Zuia Rushwa ni taasisi inayosimamia vikundi vya vikoba. Kwa hiyo kuna vikundi viko ndani ya taasisi hii ambao kila mwaka Novemba wiki ya kwanza tunakutana kwa pamoja, tunajadili, tunafundishana, tunapeana mbinu mbalimbali za kutoka katika kiuchumi pamoja na mambo mbalimbali.
Kuna maumivu makali sana huwa anaweza kuyapitia mwanamke asiye na kipato. Kuna dharau na kejeli nyingi sana ambazo mwanamke huwa anaweza kuzipitia asipokuwa na kipato. Na kuna wakati fulani hata wakwe zake huwa wanaweza kushiriki hata kuivunja ndoa tu, pengine kwa sababu hajawa bado na msaada wa kiuchumi kuichangia familia yake. Ni fursa yetu sasa sisi wanawake mlioko hapa kwamba kejeli, dharau na matusi ya aina hiyo yawe kama mafuta ya petroli kukufanya ukimbie na kubadilisha changamoto unazokutana nazo kuwa fursa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.